Fursa ya Mafia Boxing Promotion kuandaa mapambano makubwa kama haya, kwa upande wako wewe unaiona kwa kiasi gani kwa vijana wa Kitanzania ambao pia wamekuwa wakijifua na kuitumia vilivyo?
Kwanza anatusaidia kupunguza wahuni mtaani. Mafia Boxing amesaidia kupunguza watu wasiokuwa na kazi mtaani. Mafia Boxing ameongeza ajira kwa vijana wengi ambao walikuwa tu mtaani. Unajua boxing zilikuwepo, lakini zilikuwa hazijapewa thamani. Tumeshashuhudia baadhi ya mapambano yao labda miaka 5, miaka 10 nyuma, namna ambavyo wanapambana. Yaani uwanja wao unakuwa hauna quality, watu wao, yani namna mahudhurio, usalama, kiasi kwamba watu wa aina nyingine walikuwa wanashindwa kufika. Lakini sasa hivi boxing unakuta mawaziri, kuna pambano moja alikuwepo waziri mkuu, unawakuta watu maarufu wengi tu kina Chege. Kwa maana hiyo inaonyesha kabisa kwamba kuna uthamani umeongezeka, na ndio maana umeona kuna watu wa aina ambayo zamani walikuwa hawapo, sasa hivi unawaona. Kwa hiyo Mafia Boxing wameongezea thamani, na sio Mafia Boxing, promoter yoyote yule ambaye sasa hivi anaandaa mapambano kama haya, unaona namna ambavyo amearrange shughuli yake nzima inakuwa iko classic. Watazamaji pamoja na mabondia wenyewe wanakuwa wapo classic, so umepanda thamani mchezo.
Shukrani sana Faza.